بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. يقول الله سبحانه وتعالى: فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sehemu nyingine katika kuendeleza kigawanyo cha pili katika tafsiri ya Suratu Maryam, ambayo yatuelezea kisa cha mwanamke mtakatifu naye ni Nana Maryam alayha salam, pia mazazi yake ya kumzaa mtumi mtakatifu naye ni Nabii Isa alayhi salam. Katika darsa iliyopita tuliona mimba jinsi ilivyoendelea, shida, changamoto zilizomkabili Nana Maryam na mpaka hatimaye akamzaa kijana huyu wa kimiujiza, ambayo sehemu ya leo tunataka kuzizungumzia hizi aya 7 kutoka ya 27 mpaka ya 33. Na sehemu hii tunaweza kunena ndio ilikuwa sehemu kubwa au sehemu ngumu zaidi kwa Nana Maryam kuliko yale mazito ya mimba, utungu wa kuzaa, kwa sababu ni sehemu sasa ya irdhi yake, ya heshima yake, ni sehemu ya kukabiliana sasa na watu katika mui, na yeye hajaelewa ni majibu gani ataweza kuwapatia watu wale, isipokuwa tu mwongozo alionao ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomwambia akatae mawasiliano yoyote na watu na awajibu kwamba inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Aya yatuambia fahamalatuhu, alipomaliza kumzaa mwanawe alimwangata, alimbeba kama vile mama anavyobeba mtoto wake. Na kumbeba huku ni katika kutuelezea hali ya haraka, yani akaanza safari ya kutoka majangwani alipokwenda kujifungua, kama ilivyotuambia alikwenda makanan qasia, sehemu za mbali. Sasa fahamalatuhu raji'atan ila qaumiha, akamtukua akiwa katika hali ya kurudi kwa kaumu zake na kuingia naye mwini. Na wewe waweza kutasawar hali ya hofu aliyokuwa nayo Maryam, hali ya kutokuwa na utulivu, kwa sababu hajui kitakachokumtokea ni kitu gani, hajui atakachokuambiwa ni kitu gani. Kuingia katika ule mui tayari kukaanza sasa, kama wanavyotuambia watu, chokochoko zikaanza sasa, mazungumzo ilikuwaje? Tangu watu wazungumza wao kwa wao, hawawezi kumkabili, mpaka ikafika wakati sasa wakamkabili, wakamlekeza sasa kidole na kumuuliza suala au kumwambia maneno makali sana. Wamwambia qalu ya Maryam, sema faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, umefanya jambo katika historia ya Bani Israila au katika historia ya ukoo wenu wa Ali Imran, halijawahi kufanyika jambo kama hili. Ar-Raghib al-Isfahani mwenye kitabu kinachoitwa Mufradatul Qur'an, yeye ni kamusi ambayo nimewaambia katika darasa nyingi za nyuma na wakumbusha kila mwanafunzi, mbali na kamusi ya lugha, ukitaka kuingia katika Qur'ani ni muhimu kitabu hiki kiwe mkononi mwako, na ni mujalladi moja, ni kitabu kimoja tu kikiitwa Mufradat al-Qur'an. Mwandishi ni Ar-Raghib al-Isfahani. Huyu ni kama kamusi, lakini yeye hafasiri Qur'an, yeye huzielezea kalimat ambazo ni zigumu katika Qur'ani maana yake ya kilugha. Sasa kama alivyozungumza Ar-Raghib al-Isfahani katika kulifasiri neno faria, asema bimaana al-azim au al-ajib, yani waweza kunena laqad ji'ti shay'an fariya, yani amran adhima, amran ajiba, umeleta jambo kubwa sana wewe, umeleta jambo la kuwashangaza watu wewe Maryam. Usisahau na wakariria, Maryam alikuwa ana daraja mbili akitizama katika jamii yake, alikuwa ni mtu wa mheshimu watu wote. Kwanza ukoo wake, asili yake, atoka kwenye familia gani. Pili, yeye mwenyewe kutoka akiwa mimba amewekewa nadhiri atakuwa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, na akainukia katika ibada, katika utahara, na Bani Israila wote wakishuhudia. Leo Bani Israila wapijwa na mshangao, mwanamke huyu atuzukia sisi na mimba na kijana ambaye hakuna ndoa, hakuna kitu chochote. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, umeleta jambo kubwa sana katika huu muji. Kisha wakamkhutubu wakimwambia, yani wewe mwenyewe hustahiki kufanya jambo hili, na familia unayotoka haistahiki kufanya mambo kama haya. Ya ukhta Haruna, sasa wamkumbusha babake na nani na mamake, wamwambia ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa saw wama kanat ummuki baghiya. Hakuna tarikhi hii ni kwenu, wazazi wako waliokuzaa Imran, bali wanazuoni wa historia wanena Imran babake Maryam ilikuwa ndio muweka hazina wa hekalu, zile nadhiri sadaqat za Mayahudi zote walokizipeleka katika majumba yao ya ibada, amana zao, mtu alokiaminika, mtu alokiheshimika alikuwa ni nani? Ni Imran, babake Maryam. Ndio akamwambia makana abuki mraa sau, hakuna tarikhi ya uovu wowote kutoka kwa babako. Sio masala ya zina, hata su, wametumia neno ayu su, halikupatikana kwa babako. Ma kana abuki mraa sau, hakuwa babako ni mtu wa uovu wa aina yoyote. Na mamako pia tarikhi yake maarufu, wama kanat ummuki baghia, hakuna kwa lugha za kikwetu, hakuna kwenu asili ya ukahaba. Lakini albaghi au albaghaya ni mwanamke mchafu anaofanya kazi chafu. Sasa wamwambia wama kanat ummuki baghia. Sasa aya ya kwanza yamlenga yeye moja kwa moja kama Maryam. Wewe Maryam, mwanamke mtakatifu, tulokuwa tukikuona ni mtakatifu, laqad jiti shay'an faria, umefanya jambo kubwa kama Maryam. Pili, wakamkabili kwa kizazi chake, wamwambia makana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Kawa sasa ni mjadala kwenye mui. Mufassirina kidogo wametatizika hapa katika hii nida. Walipomuita Maryam wakamwambia ya ukhta Haruna. Hapa hawakumuita kwa jina lake, hawakumwambia ya Maryamu mathalan binta Imran, au wangemuita kwa jina la babake, mfano akamwambia ya binta Imran. Wamemuita nduye ya ukhta Haruna. Kisha wakati wamemuita kwa jina la nduye, wamemkhutubu kwa babake na mamake. Angalieni aya vizuri sana. Wamuita ya ukhta Haruna, ewe nduye Haruni, ma kana abuki, babako hakuwa mtu muovu, wa ma kanat ummuki baghia, na mamako pia hakuwa mtu muovu. Sasa Haruni anayezungumzwa hapa kwanza ni Haruni gani? Pili, kwa nini wakamuita kwa jina la Haruni huyu wasimuite kwa jina la nani? La babake, ya binta Imran mathalan. Na je, Maryam alikuwa na ndugu akiitwa Harun? Na je, huyu ni ule Nabii Allahi Haruni ndugu yake Nabii Allahi Musa? Kuna maswali mingi wameyatoa mufasiri na wamekhtalifiana sana kuhusu kulijibu swala hili, lakini mimi napenda tutukue hoja kwa mrengo hunu. Kwanza tukubaliane kitu kimoja kwamba mamake Maryam na mamake nani Yahya, ambao walikuwa ni ndugu, hawa wanawake wawili wote walikuwa tasa, walikuwa hawazai. Nabii Allah Zakaria akatamani mwana, akaomba Mungu akampa utu uzimani, waqad balaghtu min alkibari itiya wa kanat imraati aqira. Sio ono ni upande wa Zakaria na mkewe, ambao mke wake Zakaria ni khalati yake Maryam. Mamake Maryam pia tuliambiwa alikuwa hana mwana, hakuzaa. Akaota, baadhi ya mfasiri wanena aliota ndoto. Alipoamka kwenye ndoto ile akatamani kijana, ndio akaweka nadhiri, akamwambia Mwenyezi Mungu, ukiniruzuku kijana, basi kijana huyu nitamuweka nadhiri kuwa ni mtumishi wako. Ile aya iliyo katika suratu Ali Imran akanena nadhartu ma fi batni, nimeweka nadhiri iliyoko kwenye tumbo langu. Na nikawaambia kwamba Maryam babake alikufa bado uko wapi? Matumboni. Mimba ilipatikana, Mungu alimtakabalia dua yake na yeye akatekeleza nadhiri yake, ingawa yeye alitarajia kijana mwanamume akapata mwanamke, Lakini mwisho akamweka nadhiri. Baba Imran alikufa akiwa nani? Maryam uko matumboni. Inamaanisha nini? Inamaanisha Maryam hana ndugu, kwa sababu ikisihi mamake alikuwa ni tasa, ni kwamba kabla ya Maryam hakukuzaliwa. Alipoomba dua mama ndio akatakabaliwa, akapoa nani? Akapoa Maryam. Maryam yuko matumboni, babake amefanya nini? Amekufa. Ndio wakafalaha Zakaria, alomuyea Maryam ni nani? Ni Zakaria. Kwa hivyo hakuna historia ya kuzaliwa kijana mwingine baada ya Maryam wala kabla ya Maryam. Kwa hivyo hii inathibitisha kwamba Maryam hana ndugu, si wa kiume si wa kike. Sasa suala liko hapa, ikiwa Maryam hakuwa na ndugu, sio wa kiume wala wa kike, huyu Haruni anayezungumzwa hapa ni nani? Na anaoambiwa nduye. Saraha ya aya imemwambia ya ukhta Harun, ewe ukhti yake Harun. Sikizeni hadithi kisha nitarudi. Suala hili hili amelipokea mwenye kitabu kinachoitwa Sa'du Suud, kumpokea mmoja katika maswahaba akiamkuliwa Mughira. Mughira asema Mtumi alinituma, Mtumi sallallahu alaihi wasallam alimtuma Mughira kwenda Najran. Najran katika mii ya Kikristo, na ndio kule kuliotoka ile makasisi wakaja kufanya mjadala na Mtumi, kukapatikana mubahala, sio walikuwa ni watu wa kutoka Najran. Sasa Mughira alitumwa Najran lida'watihim ila alislam, kwenda kuwafanyia da'wa ya Uislamu. Mughira akaenda. Alipofika asema Mughira, katika kuwalingania wakanikosoa, faqalu mu'taridhina, wakaniambia katika hali ya kuikosoa alquran, ala alquran. Wakamwambiaje? Wakamwambia alastum taqrauna ya ukhta Haruna, nyinyi yani nyinyi Waislamu, si nyinyi musomao kwenye Qur'ani yenu ya ukhta Haruna, wakana wa bainahuma kadha wa kadha, na baina yao ni mamia ya miaka. Yani ukimtukua Haruni ndugu yake Nabii Allahi Musa, yani Nabii Allahi Harun, na mpaka kutumilizwa kuzaliwa Nabii Isa ni mamia ya miaka. Ndio ni wa bainahuma kadha wa kadha, yani ni muda mrefu. Yani watakalo kumwambia huioni Qur'ani yenu haimo. Manake mkinena Haruni nduye Maryam, nikitaka kuyafasiri maneno yao hawa katika kuikosoa Qur'ani, mmoja katika mawili, ima munene Haruni huyu ni nduye Maryam, makosa pia. Maryam hakuwa na ndugu kabisa, licha kuwa na ndugu ankuliwa Harun. Mkinena Haruni huyu ni yule nduye Nabii Allahi Musa, yani Nabii Allahi Harun, ule si nduye. Pengine kuna nasaba, na ikiwa kuna nasaba mbabu mbabu babu yake pengine utamwitaje nduye? Tunakwambia wa bainahuma kadha kadha. Mughira likamshinda kulijibu swala hili. Asema mwenyewe katika kitabu cha Saadi Suud, farajatu ila rasulillah, nikarudi Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akamuelezea akamwambia, ya Rasulullah, nimekwenda Najran, nimefanya dawa, lakini wamenitupia maneno, nimeshindwa kuyajibu. Mtume sasa sikilizani jibu. Mtume akamwambia, ala qulta lahum, sina wewe usingewaambia, innahum kanu, ungewafundisha mila za Bani Israili. Mila za Bani Israili nini? Mila za Bani Israili ilikuwa mtu yoyote mwema katika jamii yao, mtu yoyote mtakatifu, walikimwambia ni nduye Harun ama ni ukhtu Harun ama ni nduye Musa ama ni ukhtu Musa. Yani ni laqab, ni kama nickname, ni kama nini, lakabu la heshima. Kama wewe leo utamwamkua mtu fulani mathalan muheshimiwa, Au mathalan ukitaka kumwamkua mtu mathalan al-allama, ama ukitaka kumwamkua mtu mathalan sahibul maqam. Katika Bani Israila ilikuwa ukitaka kumwamkua mtu ina lolote la utukufu, wewe humwamkua ni nduye Haruni. Kama mwanamume huamkuliwa akhu Harun, na kama ni mwanamke huamkuliwa nani? Ukhtu Harun. Ikishakunenwa namna hiyo, ishakubali, ishamaanisha kwamba huyu ni mtu muhtaram, ni mtu tahir, ni mtu ambaye kwamba ana cheo katika ile jamii. Ndio mtu amwambia ala qulta lahum, si ungewaambia wao, innahum kanu yusammuna bianbiyaihim, kwamba wao mababu zao, sio hao wayeo, mababu zao au Mayahudi na Makristo walikuwa wakiamkuana kwa maina ya mitumi wao, wasalihina minhum, na maina ya watu wema. Yani kila wakitaka kumwamkua mtu jina zuri, walikitumia jina la mtumi wao ama mtu mwingine yoyote mwema. Kwa hivyo maana yake maneno haya ni nini? Ni kwamba Bani Israil walipomhutubu Nana Maryam au wale Mayahudi, wakamwambia ya ukhta Harun, waweza kunena naye mwanamke mtakatifu. Si maana ya undugu hapa tutafute Haruni huyu alikuwa ni nani? Haruni huyu ni ule nabii min anbiya ila. Ni nduye Maryam? Si nduye Maryam. Kwa nini ameitwa ukhta Harun? Ni hishma, na ilikuwa ikitumika kwa Bani Israil, wa yudhrabu bihi almathal. Na ndio Al-Allama Ayatullah Al-Sheikh Nasir Makarim Shirazi katika tafsiri yake asema, tafsiri ni kwamba Harun ni rajulun. Maana ya Harun kwa Bani Israil ni kullu rajulin tahirin salihin ila darajati allati yudhrabu bihi almathalu baina Bani Israil, ni kila mtu mtakatifu anayepigiwa mfano kwa Bani Israil. Fa idha aradu, anena Sheikh Makarim, walikuwa Bani Israila wakitaka an yasifu shakhsan bitahara wanazaha, wakitaka kumsifu mtu yoyote ni msafi na ni mtakatifu, kanu yaquluna innahu akhu Harun au ukhtu Harun. Nafikiri iko wazi. Kwa hivyo tusimzengee Haruni huyu ni ndugu yake Maryam upi, ni laqab, ni sifa. Qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya, e Maryam, umeita jambo kubwa sana wewe. Ya ukhta Harun, wewe mwanamke mtakatifu. Makana abuki mraa sauin, babako hakuwa ni mtu wa uovu. Wama kanat ummuki baghia, na mamako hakuwa na kazi mbovu kama ya ukahaba. Na Maryam amekodoa mato awaangalia, mwisho akawa yuwafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Mungu alimwambia yeye kwamba kwenye darsa iliyopita tulisoma, ukikutana nao waambieje, wajibu vipi? Inni nadhartu lirrahman tarayinna min albashari ahadan, waambie inni nadhartu lirrahmani sauma. Sa Maryam hawezi kuzungumza, fa asharat, akatumia ishara ilaihi, kumshiria yule mwana, yani awaambia kwa lugha ya ishara, muulizeni yeye kijana. Taban hii hadithi, aya haikueleza, hadithi zaeleza iliwazidisha hasira Bani Israili. Manake ilikuwa kama walifasiri ni kama sampuli ya madharau. Wewe tarajia mathalan watu wametoka grupu waja kukuuliza jambo muhimu, na pale nyumbani kuna kijana cha siku tatu kimezaliwa ama siku mbili, ha? Wameingia wakwambia, wewe vipi, mambo gani hayo umeweza kwenda kufanya? Kimaliza uambie muulizeni hoyo, watarajia nini? Sasa madharau haya, maanake tufanye sisi wapumbavu, wewe sote. Sasa wakazidi hasira Banu Israili, wakawa kana mwanamke huyu sasa amekuwa na jeuri, badala ya kufanya mambo maovu kiasi hiki amekwenda kutukua mimba bila ya kuolewa, amekuja na kijana kwa lugha zao mwanaharamu. Kisha tuambia na sisi zungumzani na nani? Zungumzani nao.
Yani ana siku moja siku mbili. Fa asharat ilayhi, akamshiria. Wakastaajabu, wakakasirika. Kisha wakatoka kauli wakamwambia, we vipi, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi wewe Maryam? Qalu, wakamwambia watutaka iye sisi tuzungumze na kijana ambao bado uko mlezini, ni mdogo. Na hapa pia kuna mada kidogo tusimame ya kilugha. Alai, angalieni hii taswira. Nana Maryam atoka majangwani, amejifungua, amembeba nani? Mtoto wake. Kuingia tu kwenye ule mui, amezungukwa. Watu wameanza sasa, vipi vipi vipi, maneno mui sasa, mjadala uko hapo. Kwa hivyo Nana Maryam hajafika nyumbani, hajapata mahali pa kuketi, hajui kama ende wapi. Mbona kumetajwa mlezi? Ulitoka wapi mlezi huu? Kama ukiangalia maneno qalu kaifa nukallimu fil mahdi, vipi tutazungumza na yule aliyomo mlezini, ile kajo ile anaofungiwa mtoto ile. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha Nana Maryam alifika mjini, akaenda mpaka nyumbani, akapokewa, akafungiwa mlezi kijana na kajo, akaingizwa, akalala. Kisha wakaja watu majumbani kumuuliza suala, akawaambia muulizeni huyo, ndio wakamwambia, ambao sivyo ilivyo. Hakukuwa na mlezi wala kajo yoyote. Ikiwa hakukuwa, mambo haya yote yalikuwa barabarani, liliingiaje hili neno? Na sisi tumeambiwa Qur'ani kila neno likiwekwa huwekwa kwa nini? Kwa hisabu, sio? Kwa hivyo ama ni hutia tu kama nyimbo hizi kukamilisha mashairi, wataka kukamilisha tu. Sheikh Makarim Shirazi asema kidogo tutulie, na hapa yataka uhodari wa lugha kiasi fulani. Asema hili neno mahdi, ingawa siku hizi lafasiriwa kwa mlezi, lakini ukirudi katika asili yake ya kilugha kwenye kamusi za kilugha, wasema kwamba neno mahdi ni kila kitu anacholala juu yake kijana akarelax. Sawa liwe ni godoro, sawa liwe ni kitanda, sawa iwe ni nguo imefungwa kama kitanda, kama kajo, sawa iwe ni mapaja ya mamake, sawa iwe ni mikono ya mamake. Yani kwa lugha zingine, kila kitu kilotandikwa uzuri pa kuwekwa mtu, na ndio ule ufuko wa ukaburini huitwaje? Mihada. Mwenyezi Mungu anasema alam naj'alil ardha mihada, mihada min almahad, sawa? Kwa sababu pale penye ufuko panapofukuliwa ile kaburi, ukanyoshwa ule mtanga vizuri, akenda akatiwa ule maiti pale, pamekuwa pia ni kama nini? Ni kama mlezi. Kwa hivyo asli ya lugha ya neno mahdi, moja katika maana yake ni hunu mlezi, unajua sisi, au kajo kwa lugha za wasofahamu mlezi. Lakini mapaja ya mama tu akiyaweka uzuri akamlalisha ule kijana chake, pia huitwa nini? Mahdi. Mikono yake anapoifunga uzuri akamlalisha ule kijana pale juu akarelax, pia huitwa nini? Mahdi. Godoro na kitanda kinapotandikwa vizuri, famuhidat tamhida, kikaandaliwa maandalizi mema, kinaitwa nini? Mahdi. Sasa wale wanena kaifa nukallimu man kana fil mahdi, vipi tutazungumza kijana ambaye hulalishwa kwenye mikono ya mamake, hajaweza kujitegemea mwenyewe? Si maana ya mlezini. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia. Nafikiri tumeeleweka tatizo la kwanza. Tatizo la pili la kilugha, ehe, na mbona wametumia kana fi'lu madhi? Yani wametumia kitendo kilichopita, na wao wazungumza hali ilivyo sasa. Yani walikuwa wanene kaifa nukallimu man yakunu fil mahdi. Tutazungumza vipi na mtu ambaye ulele sasa hivi katika mikono ya mamake, sio alilala. Hii ni Sheikh Makarim Shirazi asema katika Qur'ani, hususa fi'li ya kana hutumika sana kuelezea hali inayothubutu na kuendelea. Mfano, kuna aya ile maarufu sisi twasoma, kuntum khaira, mulikuwa ama muwataka muwe saa zote. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kuntum khaira umma, kuntum ni fi'lu madhi, kwa hivyo maana yake tu mulikuwa hapo zamani ni khaira umma, lakini sasa si khaira umma tena, hakuna fasirio. Ndio sisi zamani Kiswahili cha kae cha Kiamu tukisomeshwa madrasa tukifasiriwa aya kama hizi, ambao haya ni mambo yapotea na ni kandi kubwa yapotea sasa hivi. Tulikuwa hatufasiriwi mulikuwa, muwe, uwe, innahu kana tawaba, hakika yeye uwe, sio alikuwa. Uwe yani uko katika kuwa saa zote, istimraran wa dawaman. Haifasiri kwamba fastaghfiruhu kwenye suratu idha jaa, umeambiwa idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, mtakase au takasa kwa himdi za Mola wako mlezi, wastaghfirhu, na umuombe nini? Maghfira. Innahu kana, Mungu ni tawab sasa hivi ama alikuwa tawab? Ha? Uwe santa. Innahu kana tawaba, yani yeye mazala mustamiran, kila siku yeye ni nani? Ni tawaba. Na hii ndio maana kuntum khaira ummatin, nyinyi mwatakikana kila siku muwe ni umma nini? Bora. Kwa hivyo waliponena kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutamzungumza iye na ambao uwe sio kwenye mikono ya mamake bado ni kijana kitoto. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni Abdullah. Mzozano waendelea, wamkejeli Maryam, wamkosoa Maryam, wamtupia maswali kila upande, Maryam hajui ajibu lipi. Mara aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazungumza, wasikia sauti yatoka kwa yule kijana ambao wao wenyewe walishangaa wakinena, kaifa yatakallamu hadha? Qala man qala Isa ibn Maryam alayhim assalam, qala inni Abdullah. Angaliani maneno alionena muhimu sana. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwanza hiyo iwekeni akiba. Atani al kitaba, amenipa mimi kitabu. Waja'alani nabia, ya tatu, na amenijalia mimi ni nani? Ni mtume. Waja'alani mubaraka, sio tu ni mtume bali nimebarikiwa. Aina ma kuntu, popote nitakapokuwepo mimi, kienda mimi baraka ushuka. Aina ma kuntu, ya nne hiyo. Ya tano, wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Ya sita, wa barran biwalidati, na amenihusia kumtendea wema, kumtii mamangu. Ya saba, ya mwisho, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wala hakunijalia mimi ni mtu jabari. Tutakuja kuwafasiria maana ya jabari kwa urefu kisha. Wala hakunijalia mimi ni mtu shaqiya, muovu, na tutakuja kuifasiri kwa urefu maana ya shaqa. Sasa hiyo sasa kitu cha kwanza hapa napenda mkitaamali katika kuzisoma hizi aya. Hapa kuna miujiza miwili. Miujiza ya kwanza ni kijana mwenye umri wa siku akazungumza. Kwanza, hata si miujiza miwili, zaidi ya miwili. Kwanza, sabiyun yatakallam.
Tujalie maneno alionena hata nyimbo, tujalie maneno alionena hayana mpango. Aweze tu kijana wa siku mbili anena mimi nimesimama, mimi nimekwenda, mimi nimerudi. Hadhi muujiza. Hata ikiwa maneno yale hayana madhmun ilmi wala madhmun aqaidi wala kitu chochote, maadamu ameweza kutoa sauti na akatoa makhariji za hurufu na akatunga maneno ya kilugha ya kufahamika, hata akanena kikombe kiko juu ya nini, ya meza, hadha liwahdihi muujiza. Kwanza iweke kando. Pili, baada ya kuwa ni miujiza, yaangalieni na maneno aliyoyanena yenyewe. Maneno hawezi kuzungumza hata kijana cha miaka miwili, hata kijana wa miaka 3 na 4 na 5, alivyoyapangilia yale maneno. Inni Abdullah, na kila neno Nabii Isa atuma message. Kwanza alotamka inni man. Kwa hivyo tafadhalini, hii miujiza yangu msinitoe kwenye ubudia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii atuma message kwa kila yule aliyokuja kujiuliza babake Isa ni nani, na wakakosa jibu wakasema ni mwana wa nani? Wa Mungu. Nabii Isa akitamka neno la kwanza yuwakanusha fikra ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na aelewa kwamba tatizo la miujiza yake itasababisha kubandikwa sifa ambayo si yake. Angalia, halikumtoka tu ili neno, lina hisabu nimekwambia. Qala inni Abdullah. Naam, ikiwa wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, si wako waje wa Mwenyezi Mungu tele, wamezaliwa kawaida, kwa nini wewe uje bila ya hali ya kawaida? Atanial ni Abdullah, lakini si katika Abdullah wa kawaida. Mimi ni aya min ayatillah, sawa. Atanial kitaba, na nimewaambia ni vijana wawili peke yake walopoa utumi wakiwa bado ni watoto wadogo. Ni nani? Yahya na Isa. Wajaalani nabiyya. Kwa nini ikiwa amenena atani alkitaba isikuwa yatosha tu? Anaipewa kitabu si tayari ni mtume? Kwa nini anene pia wajaalani? Si kila anayepewa kitabu ni mtume. Sisi pia tumepewa kitabu. Kwani Qur'ani tumeletewa hata huna ni kwa maana kuwaletea, sio? Bani Israila wote wampelekewa Taurat. Bani Israila wote wameambiwa khudhul kitaba biquwa, nyinyi ya Bani Israila kitukueni hichi kitabu. Sasa Bani Israila wote walikuwa mitume. Yahya pia ameambiwa khudhil kitaba biquwa. Sisi tumehutubiwa wa atainahumul kitaba, tukawapa wao kitabu. Kwa hivyo yawezekana wewe umeletewa kitabu kikuongoze, lakini hujawa nani? Nabii. Sasa Nabii Isa ataka kuambia la, mimi nimeletewa kitabu lakini si kama nyinyi. Wajaalani nabia, na akanijalia mimi ni nani? Ni mtumi. Wajaalani mubarakan, kisha amenijalia mimi ni mwenye kubarikiwa aina ma kuntu, nitakapokuwepo. Na waqian baraka za Nabii Isa zilikuwa wazi kila mahali. Ndio yule alikuwa akija mtu hamei nyele kwenye upaa wake, akimweka mkono ufanya nini? Umea. Mtu ana maradhi hayaponi, matabibu wote wamejibu hakuna dawa. Kama leo mathalan ukimwi ama kensa imefika, Mungu atulinde, stage fulani utaambiwa hapoi tena. Nabii Isa alikaenda akiwapoza, ambao zitu hizi zote ndio zimewakosesha mwelekeo wale waliokwenda kunena Nabii Isa ni Mungu. Wameshindwa kuyaona yale ni miujiza na baraka alizompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati, na amenihusia mimi mambo mangapi? Mawili. Angaliani jamani, ninayefasiri vizuri maneno ya Nabii Isa. Amenihusia swala na nini? Kwani hizi ndio ibada peke yake? Ha? Ibada ni nyingi. Kuna saumu, sio?
Na twajua sisi saumu katika kila umma. Suala, kwa nini Nabii Isa akiwa mtoto mdogo katika upande wa ibada alitagua mambo mawili? Katika kufasiri Suratul Baqara niliwaambia mambo haya, lakini ni katika zile darsa zilizopotea minal asaf. Suratul Baqara sikuimaliza mimi, lakini nimeifasiri sehemu kubwa zaidi ya aya 70 katika Suratul Baqara nimeifasiri. Ukiangalia Suratul Baqara ikianza katika kuwasifu muttaqin, imetilia mkazo swala na zaka katika ibada zote, alladhina yu'minuna bilghaib, sio? Kisha imetagua nini? Wayuqimuna as-salata. Haikunena wayasumuna, haikunena wayahujuna. Katika ibada zote imetagua nini? Swala. Na imetagua cha pili ni nini? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ndio hiyo zaka. Zaka ni katika nauu ya antunfiqa mimma razaqahumullah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bas, imestopwa. Sifa za muttaqini wenye kuswali na kutoa zaka, kufunga, kwenda haji si lazima kwao. Wanazuoni wanena hii huitwa katika ilmu al-mantiq abrazu misdaq. Mfano wewe wauza suruali au wauza nguo au kandu, una mamia ya kandu ndani store, lakini mtu amekuja ataka kununua, utamtolea sample moja tu, umuoneshe, kwambia bwana, nimeleta kanzu mzuri. Akakwambia mimi nataka kama 20 hizo kanzu, lakini mwanzo nataka kuona. Utamwekea zote 20? Utamtagulia nini? Moja. Lakini ile utakao kuitagua utaitagua ipi? Ndio hiyo huitwa abrazu misdaq au awdahu misdaq. Masadiki ni nyingi, lakini utatagua katika zile masadiki. Mfano mtu amekuya madrasa, una wanafunzi 40, ukamwambia mimi wanafunzi wangu wako poa, nimewasomesha kisasa. Kweli katika masomo gani? Anambia ukitaka na hao nini, akakwambia hala isimame mmoja nimuulize maswali, utamsimamisha upi we? Ule wa mwisho ule wa mwanzo? Utaona ukimtoa ule wa mwisho atakuangusha paa wale maneno yako yote, sio? Utamwangalia ule bright katika wao, mwambie fulani simama la, amuulize wewe. Sababu ataka kuonesha ule akimuuliza maswali yale hana wa pili ala, utamwangalia ule ambao hayambo, sio baada yake. Akiuliza wawili watatu atakwambia kweli klasi yako nzuri. Na toba ni yeye amejaribu wawili katika 40 ha? Sasa na hizi ibada ni nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kuja kuzisifu hutagua zile abrazu misdaq. Na ibada zote za fasiri mambo mawili peke yake: mahusiano ya mtu ya mja na Mola wake, na mahusiano ya mja na wendani wake, yani alaqatul abdi ma'al khaliq wa alaqatul abdi ma'al khalq, mahusiano ya mja na Mola wake na mahusiano ya mja na nani? Na ziumbe. Na hakuna ibada inaoeleza mahusiano ya mja na Mola wake kama swala. Ukitaka mawasiliano yako na Mungu katika ibada zote, namba 1 ni nini? Wewe wazungumza na Mungu moja kwa moja, zingine ni indirect. Na ukitaka mahusiano baina ya mja na kuwasaidia wendani wake, abrazu ni saumu ama ni haji ama nini? Ni zaka. Sasa Nabii Isa ataka kutupa message, mkitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu hakikishani mume balance kwenye hizi alaka mbili. Isikufanye mahusiano yako na Mungu ukasahau mahusiano yako na nani? Na binadamu. Ibada hiyo haina maana. Na yasikufanye mahusiano yako na mwanadamu kawe ni mtumishi sana wa watu mpaka nafasi ya kuswali huna, yasikukosesha. Ukiweza kubalance mahusiano haya, basi wewe ni waliyun min awliyaillah. Na ndio hapa Nabii Isa anapotoa hiyo message, atuambia wa ausani bisalati, kwanza nijenge mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu, wa zakati, na nijenge mahusiano yangu na nani? Na jamii, madumtu hayya, na hii ni barnamiji ya maisha yangu maadamu niko hai. Kisha wabarran biwalidati, na kumtii mamangu. Ni nani alomwambia Nabii Isa huna baba?
Katika umri ule. Napenda kila kipande mkiangalie kitukuzie miujiza ndani. Hakunena wabarram biwalidayya, ni watii wazazi wangu wawili, babangu na nani na mamangu, hakunena. Wala hakunena wabarram biwalidati biwalidi wa walidati, wala hakunena ni mtii babangu na nani na mamangu. Moja kwa moja amekwenda kwenye point, asema wabarran biwalidati. Nani alomwambia kwamba wewe una mama tu huna baba? Hiyo ni message nyingine aitoa Nabii Isa kuambia mimi siropokwi, kila maneno nayo yanena na yanena kwa nini? Kwa hisabu. Kisha afunga walam yaj'alni jabbaran. Moja katika maana ya jabbar ni mtu ambaye yeye tu ana haki kwa watu, wala yeye hana haki kwa mtu mwingine. Kwa maana nyingine, jabari ni mtu ambaye ana haki ya kutiiwa yeye tu, wala yeye hana haki ya kutii mtu mwingine. Wilaya ya mtu unayo nani? Ha? Kisharia ya Kiislamu wewe wali wako nani? Babako. Man lahu haqqu ta'a nani? Babako. Babako ni waliul amr. Walidhalika kuna masala kwenye fiqh nikiwaambia mtashtuka mengine. Kuna baadhi ya ahkam shar'ia baba akiwa uko hai aweza kuzivunda. Kama ninazungumza kwa mujibu wa madhhabi ya Imamia. Mfano leo mtu akaweka nadhiri ya jambo fulani, baba anao uwezo wa kuivunda nadhiri yako. Kwa vizuri sana, anao uwezo. Fatwa, nenda kaangalie fatwa za Said al-Khoei, Said Sistani, ana uwezo kukwambia la, mimi hiyo nadhiri sikuridhika nayo. Na Mungu asema ikiwa baba ameivunda hiyo nadhiri, hakuna hiyo nadhiri. Kiasi hiko ana wilaya baba mpaka ya kuingilia baadhi ya maamuzi yako ya kibinafsi. Ile ni hadithi ya maneno huambiwa anta wa maluka liman liabika, wewe na mali yako ni ya nani? Ni ya babako. Riba ni haramu. Riba ni nini? Ama ni halali riba? Sio mjua tuambia ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, lakini kuna hadithi yasemaje? La riba baina alwalidi wa waladi. La riba baina alwalidi wa waladi. Babako aweza kukupa mkopo kakulipisha interest. Aweza kukupa bwana, nimekukopesha shilingi 1000, ukinilipa utanilipa ngapi? 1500. Na hadithi yasema hakuna hiyo riba. Yani la riba huna maana hiyo si haramu. Bas baina ya nani? Ya baba na nani? Na kijana chake. Sasa Nabii Isa hana baba. Ana nani? Ana mama peke yake. Nataka tuje kwenye aya, masala ya fiqh tu ya wateni, sawa? Nabii Isa hana baba. Kwa hivyo maana yake anao wali ama hana? Hana wali Nabii Isa. Anao mtu aliyoko juu yake ambao una haki taa? Hana. Yeye tu ndio nabii atakatiwe yeye. Na mara nyingi mtu anapofika kwenye mamlaka akawa yeye hana mwenye kumsaili, bali yeye ndio mwenye haki ya kuwasaili wengine peke yake, hapa ndiyo huya nafasi kukaingia sifa ya kuwa nani? Jabara. Sijui mmenielewa vizuri sana. Hata katika serikali mfano leo tulipokuwa tukiishi katika katiba ya zamani, tukiambiwa president uko above the nini? The law, uko juu ya sharia. Kwa hivyo watu wa Kenya wote wana haki ya kuhujiwa na rais, lakini hakuna mwenye haki ya kumuuliza rais kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi. Hakuna haki hiyo ilikuwa. Hii katiba ya sasa imebadilishwa theory, lakini practical hakuna mwenye haki hiyo ya kumuuliza. Kwenye maandishi iko. Huyo ndio mmoja kwa mkuli wa jabari. Huenda akaingia kwenye ujabari ya kutojali, ndio kibri sasa. Sasa Nabii Isa awaambia, pamoja na kwamba mimi nimewaambia nina mama tu, wabarran biwalidati, na sina baba, na nitainukia sina mtu juu yangu wa kuniamrisha, lakini walam yaj'alni jabbaran, Mwenyezi Mungu hatonijalia jabbar. Ya pili, shaqia. Nini maana ya shaqia?
Shaqi ni mtu anaojipangia sababu za matatizo yake ye mwenyewe. Sijui tumeelewana vizuri? Ashaqiyu, niwasomee ibara ya kilugha, huwa shakhsu alladhi yuhayyi'u asbab albalai waliqabi linafsi. Ni mtu yeye kila akiamka asubuhi huiingiza kwenye shimo hili, akijitoa kwenye shimo hili ye mwenyewe. Matatizo tu wewe kila ukipambana na matatizo yake ukiyafuata yote asababishao nani? Ye mwenyewe. Si kwamba kuna watu wamempangia, huitia ye mwenyewe kwenye shimo. Huyu ni moya shaqi. Shaqi ni mtu ambaye kwamba la yakbalu nasiha, tukubali kabisa kumuadvise. Wewe shida yako msonge umuadvise, msonge unasihi. Na hizi zote ni katika sifa ambazo zarudi kwenye jabbar. Mtu ambaye akishakujiona shafika, hakuna tena aliyoko juu yake, ni yeye tu. Ndipo pale utamsikia sasa, wewe utakunasihi mimi, wewe nani wewe? Na wengine wakatumia zile lugha, kijibwa hiki hata kimekuwa leo utataka kuja kuninasihi mimi, au wewe mimi nimekuona ukizaliwa ndio umekuwa yeo wataka kuniongoza mimi. Ndio hizi ibara zinatokana na jabbaran, kisha za kupeka kwenye shaqia. Amaliza Nabii Isa nena, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubathu hayya. Ni message nyingine ya Nabii Isa nzito sana. Tutamaliza hapa leo mada yetu. Afunga akijiombea yeye mwenyewe. Kuna aya nyingine Mungu ndo amemwombea nani? Yahya. Hapa Nabii Isa ajiombea mwenyewe, asema wassalamu, naomba amani. Amani wapi? Katika steji tatu za maisha. Katika safari yetu ya maisha kutoka kuumbwa mpaka peponi au akhira, hakuna steji ngumu mwanadamu atazipita kama tatu. Na ukipata amani kwenye steji hizi tatu, basi wewe huna wasiwasi. Steji ya kwanza ni siku ya kuzaliwa. Kuna nini siku ya kuzaliwa ndugu zangu? Ukiangalia ile amalia ya kuzaa shekhe, na pale mahala unapopita palipo padogo, palipo pembamba, na wewe ulivyo, umbile lako lilivyo kubwa kwanza kulingana na pale mahali na ulivyo laini. Ule kijana akitoka pale, sisi hatuoni mambo yale, lakini mkiwauliza wale wanaozalisha, ule kijana pale handa kutoka kwenye matumbo, kile kikono chako kifanya namna hii chavundika soft, mpaka akipita masaa huanza kushikana, akipita siku huanza kuwa mgumu, lakini akitoka huwa kama jani la mti vile, kama kitanzu cha mti chaweza kuvundika vundika mara moja. Dharubu. Sasa kitukue kiumbe kilicholaini namna hiyo, kinachoweza kuathirika na dharubu kidogo, kisha jiulize namna kilivyopita pale na mibano na mifinyo na kuvutwa. Na alhamdulillah wengi katika sisi tumetoka kamilul abdan, hakuna dosari, ziungo zetu zote ziko kamili alhamdulillah, ambao ile ni stage kutoka salama, ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mama anayezaa na kwa nani na kwa kijana anayezaa. Mama pia ile ni katika nau ya mauti, na ndio utakuta baadhi ya riwaya zimemuhisabu mwanamke anayekufa katika mazazi kwamba ni shahidi, thawabu zake. Mwanamke anayekufa kwenye nini? Kwenye mazazi. Na nitakuja katika mada za mbele kueleza haki za mama tutakapokuingia sasa katika mabahithi za jumla za hizi aya, uone hadithi zinapomweleza mama ni aina gani. Mata shahida, mwenye kufa katika talabul ilmi mata shahidan, mwenye kufa kwa kuteketea kwa moto, Mwenyezi Mungu asitujalie, mata shahidan. Mwenye kufa kwa gharqa, alighariki katika maji, mata shahidan. Na mmoja ni mwanamke.
Kwa hivyo mahala pa kwanza ajiombea amani Nabii Isa ni wassalamu alayya yauma ulidtu, siku niliyozaliwa. Ya pili almaut, wama adraka malmaut, wa yauma amut. Kwanza utungu wa kufa, sakaratul maut, subhanallah. Mungu atatukhafifishia siku ile. Pili, suubatul widaa. Wewe ukisafiri kwenda nde tu mwaka miaka miwili, wa hata familia yako, hata mkeo, hata vijana zako, wendao miaka miwili, wendao wapi Arabuni, wendao wapi Ulaya pengine, wendao Mombasa kufanya kazi. Kuangalia ile hali ya widaa ile. Je, wewe wawaata watu ndio maasalam? Si masala ya miaka miwili, si masala ya miaka mitatu wala mitano. Kipindi kigumu sana katika kufa. Kumbuka mimi katika kiyama nimezungumza, ule anayekufa ana mizigo mitatu wakati wa kufa. Kwanza ule utungu wa mauti, hilo ni tatizo, sakaratul maut. Pili, akiangalia anaowawata huko vijana wengine wadogo, hajui wataangaliwa hawaangaliwi, watadhulumiwa hawadhulumiwi. Na pengine ikiwa na Mungu amekuruzuku zipeni ziwili zitatu, hujui kutatetwa huko, kuna nyumba kama 5 6, kutakuwaje? Ni dhiki pia hizo. Hiyo ni ukiangalia mambo haya. Una na suala na wendako shekhe, ukoje? Nani katika sisi ana hakika kwamba huko sawa pendako? Yani khaufun ala almadhi wa khaufun min almustaqbal, wendako na pale ulipo uko kwenye sakaratul maut shekhe. Ndio utakuta ile aya ilokuja kumpa Muislamu anayependwa na Mwenyezi Mungu confidence, imemwambia yeye alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale walionena Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakalingana sawa. Mwenyezi Mungu asema tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kufa, wakati wa nini? Wa kufa, malaika huwateremkia kuwaondosha haya mambo matatu. Alla takhafu min almustaqbal, alkhawfu siku zote ni jambo halijawa, ndio khaufu. Wala tahzanu, na huzni siku zote ni jambo limezekuwa. Huzuni ukihuzunikia utahuzunikia kitu kimeshafanya nini? Kimeshakuwa. Khaufu utaogopa kitu ambacho hakijakuwa. Sasa waangalie malaika wanaotoa kwamba alla takhafu, huko mnapokwenda msiogope, nyinyi mko sawa. Nini katika wale ya ayatuha nafsul mutmainna. Wala tahzanu, na huku mulipoondoka wata wasiwasi wako wa watoto wako nini? Kwa nini? Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi Mungu ametutuma tushughulikie familia yako. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Sasa ni pahala pagumu pale. Nabii sasema wa yauma amutu, patatu, siku ya kufufuliwa Sheikh. Wa yauma ub'athu hayya, siku ile ambayo Mwenyezi Mungu asema wataranasa sukara yauma tadhhalu kullu imra'atin, siku ambayo kila mwanamke atamsahau mpaka mwane wa kumnyonyesha. Wataranasa sukara, utawaona watu utafikiri ni walevi. Wama hum bisukara, na hakika si walevi. Ni nini? Walakinna adhab Allah shadid. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu yauma takunu aljibalu. Yau ukitaka kuzifasiri aya za yauma tu ni tele tungu nzima. Yauma yauma yakhafuna yauman, hata ahlul bait katika suratu Halata wanena hiyo, wayut'imuna at'ama lil innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina madha yawman abusan qamtarira.
Ikiwa Ahlul Baiti waiogopa siku hiyo, ikiwa Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi na Nana Fatima alayha salam wanena maneno haya, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mimi na wewe tunene nini? Ndio Nabii Isa atuambia wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sahala ya kuzaliwa, tumezaliwa salama salimini. Twamuomba atupe sahala ya kufa na atupe sahala ya siku ya nini? Ya kufufuliwa. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.